Sina formula.
Semeni! Mwanao kaumia. Anatoka midamu kibao.
Ni damu tena?
Ah, we. Amefanya nini?
Kaumia.
Nani kamuumiza? Mtoto, nakwambia hebu subiri. Ah, hiyo ishakuwa ila maana.
Acha hapa.
Acha, wewe nenda nyumbani, wewe nenda nyumbani.
Vitu tumefanyaje?
Nimekuwa kule maskani kwangu na kuja kuletewa taarifa kwamba Semeni ameumia na anatoka damu nyingi.
Mume wangu, vitu vingine sio lazima upaniki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza Semeni mwenyewe yuko wapi?
Mtoto yupo.
Yupo.
Yupo ndio, lakini mtoto amevunja ungo.
Ha?
Kavunja ungo.
Semeni kavunja ungo.
Semeni kavunja ungo?
Ndio kavunja ungo.
Ah, amevunja ungo, tunapetea nini humu ndani? Eh? Maswala ya kupetapeta mpunga, pumba, mahindi, nini tunapetea dagaa. Na kwa huo utundu wake umeanza lini mpaka anakuja kwenye ungo anauvunja? Yaani najua ungo nimeununua wapi mimi? Safarini natoka zangu mkoani Mlandizi nimeununua ule pale barabarani. Wameweka viti vya nani vya kuchonga pamoja na ungo wa kupetea na makapu, nikachukua ule ungo.
Ruvu ilikuwa ruvu.
Ruvu.
Mume wangu naomba nielewe basi. Yaani inamaanisha mtoto amekuwa mkubwa, amekuwa mwali.
Mwali.
Yaani kakua.
Kawa mwali, kawa mwanamke kamili.
Kwa hiyo amekuwa mkubwa. Ah. Basi mimi nilijua kwamba labda amepigwa, kuna mtu amemfanyia kitu kibaya. Sasa nilikuwa nakuja na haya magongo nataka nifumue kinoma noma nifanye revenge. Mimi sipendi mwanangu aumize umize bwana. Kumbe amekuwa mkubwa.
Yaani jinsi tulivyokuwa tunakuja na hizi fimbo, tulikuwa tunakuja kufanya fujo ambayo isiyoumiza. Yaani ingekuwa kama ile vita ya Wamasai na wakulima, tungepiga watu fimbo. Yaani tungekamata moja, unapiga fimbo, anaruka juu, unampandia juu, unapiga fimbo. Yaani ingekuwa ni fimbo. Ni jambo zuri.
Yaani jambo jema.
Semeni amevunja ungo.
Kavunja ungo.
Na hawa majirani wote wamevunja ungo.
Hawa ndo majirani zako
Majirani.
hawa. Kwa hiyo hawa wote pia nao wamevunja ungo. Na huyo.
Hadi la.
Basi sasa mama, nyinyi endeleeni na mambo yenu kibaba mama, na sisi ngoja tujadili kibaba baba.
I say.
Umeona sasa lililotokea? Sikutegemea kabisa. Unajua unaweza ukapanga cha kwako alafu baadaye kikawa tofauti.
Na jinsi tulivyotoka kule, lakini hatujaingia fedhea kwa sababu sisi tulikuja kama mababa wanaojali familia. Tulikuja hapa tulijua ni jambo kubwa la vita, tupige watu, lakini tumekuta jambo lingine tofauti.
Unajua mimi bwana,
Kiukweli kabisa.
mimi nilikuwa nimepanga mwanangu baada ya kumaliza darasa la 7 nimtafutie kozi kidogo ya mambo ya butterfly, mambo ya ushonaji. Lakini sasa kumbe Mungu ana ya kwake, na kuja kule imetokea tena hili lingine.
Lilikuwa ni jambo zuri, lakini kuna kitu kinaitwa pronoun. Yaani Waswahili wana maneno yao, wanasema kwamba alipangalo Mungu na ulipangalo wewe, yani panga la Mungu na panga lako vikija vikukutana, lazima panga lako lifeli. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo ulilolipanga wewe, hilo panga lako limekutana na panga la Mungu. Panga la Mungu ni kubwa.
Panga la shaba.
Ni panga lugome. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo ni kitu cha kufanya subira, kwa sababu ni muda fulani tu atakaa. Baada ya wakishamaliza taratibu zao kina mama, akitoka akienda huko katika masuala ya ufundi cherehani, anajua kitu gani anachoenda kujifundisha, kwa sababu kuna aina ya mishono lazima uwe mtu mzima, unajua kabisa kwamba mshono huu nikiushona hivi, ukiupitisha uzi kwa hivi, ukitokea kwa mshono ndo unakuwa nguvu mapana.
Sawa. Sawa. Haina shida bwana. Kwa hiyo sasa pale namuona hata mamake jinsi muonekano wake yule anawekwa ndani. Kwa hiyo maisha yake yote atakuwa ndani sasa.
Wamelipokea vizuri, lazima aende. Anaenda ndani yule. Anaenda ndani. Kwa hiyo sisi kama wa baba, sisi inabidi tuwe nyuma. Tuwaachie wenyewe, kwa sababu ile ni sekta ya kina mama.
Sawa sawa.
Wao wenyewe kina mama ndo watajua taratibu gani wanazifanya ili mradi binti aweze kuwa katika mazingira mazuri.
Ndio.
Sijui umenielewa ndugu yangu?
Tumekuza.
Tumekuza bwana. Binti ameshakuwa, na habari nzuri ni kwamba ndugu yangu sasa hivi unaitwa babu, anazaa yule. Anazaa yule.
Lakini kwenye kuzaa sasa, akishatoka mwali anatakiwa aendelee na masomo. Anaendelea na masomo baadaye ndo anakuwa mzaaji.
Si ndio, si tayari kashafikia hatua ya kuingia katika umama. Ukishakuwa mama kinachofuatia ni kuzaa. Yaani hilo halipingiki, anazaa yule.
Sasa hapa na wasiwasi na vijana.
Lazima tuweke mkakati kazi wa ulinzi. Tuweke ulinzi thabiti. Hii hali sasa hivi mtaa mzima watajua. Jamani, mtoto wa ongaonga kakua, mtoto wa ongaonga tayari kashakuwa mtu mzima, kaekwa ndani kinatoka, wataambiana mafisadi. Sio, umenielewa? Walikuwa wanaitwa mafataki.
Nafataki.
Wataambiana mafataki, watakuja kumubuni hapa na vichipsi kuku, vibajaji, sio kumtia kwenye viteksi, watamuharibu huyu binti.
Kwa hiyo hapa sasa kuna haja ya kukodisha wale mabouncer. Unawapigisha suti na mawani.
Mabounce.
Binti mbele wana troti nyuma.
Wa nini wale mabounce wanakula kilo mbili mbili wale? Wale wanakula kilo mbili mbili za unga, ugali kilo mbili mbili kila bouncer mmoja. Kwa hiyo nao wanne kilo 8, sio umesha 16. Sio umenielewa? Kwa kinachotakiwa kufanyika pale, tuweke kibanda pale. Tuweke kibanda kidogodogo cha mbwa.
Mbwa wa nini pale? Mimi mwenyewe ni wolf. Ni German chef. Yaani nikimwona mwanangu kuna mtu anamfuatilia fuatilia hapa, natoa ile meno ya kivampa ile. Nampiga hapa moja. Pop. Afu damu inatoka inaruka juu ile chwap. Naifuata huko juu na sijui unanielewa? Watanitambua mimi ndo mzee onga onga. Au niite wolf sasa. Mwanangu kashakuwa mkubwa yule.
Awe.
Mtu amfuate sasa yule aone.
Bwana we. Hilo limepita basi.
Ndio maana yake.
Hilo limepita na ni jambo zuri. Kwa hiyo swala la ulinzi tumeposting ambapo tutakuwa hatuna tatizo lolote. Tunachotakiwa kukifanya, unajua zamani hata sisi wanaume tulikuwa tunavunja ungo.
Wewe umevunja ungo?
Nimevunja ungo.
We.
Ndio.
Aya.
Kabisa.
Mimi hospitali.
Ndio maana huna maadili. Huna maadili. Sisi ambao tumevunja ungo watoto wa kiume tuna maadili, tunaelewa kwa sababu tuliwekwa jandoni. Tunaelewa nini maana ya wanaume. Ehe, na sasa hivi zama zimebadilika. Watoto wa sasa hivi nao wanavunja, lakini hawavunji ungo kama sisi watoto wa kiume.
Imebaki kwa wanawake.
Sasa wao wanavunja, sasa hivi si digitali, wao wanavunja vingamuzi.
Sasa kwa ukubwa tulivyo sisi wanaume, kingamuzi ni kidogo. Inatakiwa tuvunje TV. Mtoto wa kiume akishafikia hiyo sehemu yake ya kukua, avunje TV. Vingamuzi ni vidogo sana.
Sawa.
Mwanangu wa kiume akija anavunja TV, naambia vunja TV kubwa flat.
Nataka mwanao akae ndani vizuri, akavunje zile TV za baa. Anavizia wakati watu wanaangalia Afcon, anachukua jiwe anaipiga. Akiipiga hapo hapo tayari wanamkamata ndani.
Well done. Hilo limepita. Unampeleka taka yako pale katikati nini mtanda mti
Likoma na street mativu.
kwenye ma TV yao. Unampa nyundo, piga TV moja baada ya nyingine. Waya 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 waya.
Ndani tena pale karibu na Msimbazi.
Done.
Limepita hilo.
Bwana mimi bwana nina furaha sana. Unajua wenzetu zamani hao wazungu wa China, Wajerumani, Waingereza, wao pekee ndio walikuwa wanajisifia kwa ajili ya kwenda juu.
Kwenye sayari.
Kwenye sayari. Mwanangu Semeni amekuwa naye anaenda sasa. Atakuwa anapiga hizo trip.
Sasa tu serious, tuingie pale kama mababa.
Yaani hapa ningekuwa saluni, ningekuwa manywele ningejibandika nionekane mandevu yale kama mzee Jangala.
Hebu twende bwana.
Yeah.
Kama mababa.
Kubwa ndio hiyo. Umeelewa? Kikubwa zingatia tunayokuambia. Inabidi tukuweke ndani. Hutakiwi kutoka wiki hizi mbili. Hizo wiki mbili utakazokaa ndani unafundishwa jinsi ya kujistiri, sababu wewe ni mtoto wa kike, hutakiwi kuonwa hedhi zako kwa mwanaume. Umeelewa? Utakapoenda kujisaidia, bahati mbaya chini, mwanaume karuka, lazima wote mshike au apate tatizo kubwa likimtokea babako. Kwa hiyo kuwa makini, sio tena umeenda shule huko unarudi manguo yote yamechafuka, amefanyaje. Usinitukanishe, usinitie aibu. Umenielewa?
Ndio.
Sio nasema tu nimekuelewa, uyazingatie.
Sawa mama.
Nimekwambia wiki ngapi ukae?
Wiki mbili.
Usitoke. Tunaelewana vizuri.
Dada bwana, mimi nimekuja kulingana na swala ambalo umelisikia juu kwa juu. Lakini ukweli ni kwamba Semeni ameshakuwa mkubwa.
We mwanangu kakua.
Amevunja ungo.
Ah, mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Eh?
Hivi ninavyokuambia yuko ndani. Sasa nikasema mke wangu peke yake hatoshi. Lazima nije nizungumze na wewe kwa sababu yule ni damu yetu sisi. Ule ni koo letu. Nimekuja tuangalie na wewe una play part yako kama shangazi.
Unataka kuniambia saizi mtoto yuko ndani?
Mtoto yuko ndani tayari ashavundikwa. Yaani kama ndizi ishavundikwa inasubiri ive iliwe.
Sasa basi. Kuanzia sasa hivi hatakiwi kutoka tena nje.
We.
Mpaka baada ya wiki hizi mbili. Akae ndani, tumfunde, tuongee naye na tumuelekeze jinsi ya kuishi na watu kama mtoto wa kike na jinsi ya kujistiri.
Sawa sawa.
Na tutapomtoa ndani hatakiwi kutoka hivi hivi. Inabidi tumtoe kwa sherehe.
Lazima kichimbiwe. Cha nyumbani? Cha nyumbani lazima kichimbiwe kigodoro pale, watu wacheze, washangweke, wajue kabisa kwa bwana Onga Onga kuna shughuli.
We kama unavyonjua dada yako, we watakavyojaa hapo tele.
Na mimi mwenyewe kiukweli mara kwanza nilikuwa sijategemea. Nilijua labda mtoto ameumia au la, lakini kumbe ni amevunja ungo. I see.
Sasa hapo inabidi niandae kadi za michango. Niwachangishe changishe mashoga zangu niwapelekee. Wote unichangie.
Kwenye kadi za michango sawa, changisha na kila kitu, lakini kama baba wa familia mimi ndo natakiwa niwe mweka hazina.
Wewe. Yaani mimi nichangishe nikuletee wewe hela.
Sasa unataka umpelekee nani?
Ah, yani hapo mimi naye ndo tunaposhindwana.
Mimi ndo mwenye mtoto na uchungu wa mwana aujuae mzazi, mimi ndo niliyemzaa. Mimi yule pale ndo mwanangu kabisa. Kwa hiyo uchungu wake naujua mimi. Wewe huwezi ukakusanya hela ukakaa nazo wewe. Wewe unabaki tu kuwa shangazi, mimi nabaki kuwa baba. Hela za mwanangu nakaa nazo mimi.
Wewe unajua nini vitu vya mtoto wa kike? Mimi ndo natakiwa nikanunue vitu vya mtoto wa kike, wewe unavielewa?
Kama kuna jambo lolote ambalo linatakiwa wewe uende ukaparticipate, basi hapo tunaenda dukani, unachagua kile pale nanunua, natoa hela mimi.
Ah. Yaani hapo ndo unatoka mimi na Kiswahili. Tunapogombanaga hapo tu kwenye masuala ya hela.
Mimi nawe nani kwenye masuala ya hela mnoko?
Wewe.
Wewe hapo umedunduliza dunduliza vihela hela vyako, wakati mwingine unatumia mega sisi huko mpaka mmejenga ile jumba hili.
Kwa hiyo wewe unamegwa.
Sio kumegwa, unatuchukulia chukulia vihela vyetu hivi kwenye mambo ya michango michango.
Ah, sawa. Haya.
Kwani sikujui mimi? Nakujua, nakujua. Humu kwenye michango ndo nakupitia pitia. Sasa hii nasimamia mwenyewe. Sawa?
Wewe unakaza.
Nakaza kama mtoto wa kiume.
Basi poa.
Haya.
Haina shida.
Kwa hiyo wewe lini unakuja?
Mimi pa nitakuja.
Unatakiwa muda wote huo unafika.
Nitakuja nije kuongea na mtoto wangu nimuelekeze jinsi ya kuishi na watu. Basi tu tunaishi.
Haya sawa. Karibu basi muda wote.
Ah, basi mwambie wifi nakuja.
Sawa sawa sawa.
Aondoe shaka.
Huyo bwana ndo bado yuko mkoani tu.
Ah, hata sitegemei kwanza na ujue
Madereva wa malori hao wana vituo vingi. Anaweza akakwambia sasa, oh, niko bado Zambia, kumbe yuko Morogoro kajichimbia hapo. Anakula vyake. Kwambia dadangu, sasa nakwambia kweli, wale kila kituo wale. Kuwa makini. Huyo kila kirudi hospitali mnapima.
Ndio lilokuleta hilo?
Nyewe. Ah, shemeji.
Karibu sana.
Ah, asante sana bwana. Haya za hapa.
Salama za kwako?
Sisi pia tunashukuru Mungu tumeamka salama, tunapumua bila ushuru. Mungu hajatuumba kunguru, akuchi kuna kucha. Nikasema nipitie hapa kuja kuwaangalia mnaendeleaje. Na kama unavyojua hali ya aliyokuwa ndani huko, nikasema ni vizuri kumjulia hali. Vipi anaendeleaje binti yetu?
Sisi tunashukuru, tunaendelea vizuri na mwali wetu pia anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu
Maendeleo yake ni mazuri.
kabisa.
Basi ni jambo zuri. Sasa sisi tuliokuwa nje ni wajibu wetu kuwajibika. Kwa sababu mtu akiwa ndani, nyie mliokuwa nje mnatakiwa muwajibike ili mradi yeye asijisikie bored anavyokuwa kule ndani. Na mara nyingi wanasema ndani sio kuzuri. Sijui umeshanielewa. Ndio maana mtu akipelekwa jela, jela wameweka utaratibu kila Jumapili wanapeleka vipashta. Vipashta vinakuwa ni visadoli, ni vile vidogo vidogo vinakaangwa dagaa mchele, unatia dagaa mchele, unabeba na vitu vikavu vikavu kama mikate hivi, unampelekea mtuhumiwa. Kwa hiyo sasa na mimi nikaona nibebe vitu vikavu vikavu kama hivi mkate kumletea binti yetu aliyokuwa ndani.
Mimi nashukuru shemeji, nashukuru sana.
Na pia nikaona nimchukulie na kijisabuni, nimemechisha sasa rangi ya sabuni na rangi ya mkate vinafanana. Ehe, na nikaona pia naichukue na nisije mikono mitupu. Wanasemaga mkono mtupu haulambwi. Nichukue. Nimechukua visente sente hivi kwa sababu waliokuwepo ndani ni mtoto. Kwa hiyo kuna muda anaweza akajisikia kuleta utoto, anasema mtoto akicheza anafanya utoto. Sio, umenielewa vizuri? Mwenyewe anaweza akala mkate, akimaliza akaenda kuchukua Big G zile za bim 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 bomb, sio bim bim bomb. Anatafuna, mwisho kunakuwa kuna Big G, afu ile Big G na filimbi anapuliza piu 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 piu.
Big Bomb.
Kwa hiyo mwenyewe akijisikia ni yeye sasa, is up to, inakuwa ni kama kumsacrifice. Sio, umeshanielewa? Nilichokifanya nimemsacrifice. Sio, umenielewa? Na pia niwapongeze. Hili jambo ambalo mmelifanya hapa mtaani litawasacrifice wengi, kwa sababu watu wengi hizi tamaduni wameziacha. Hizi ni mila na tamaduni. Sasa sisi tumechukua hizi mila, sio, umeshanielewa? Wameziacha. Ndio maana unakuta humu mtaani kunakuwa kuna mambo ya hovyo hovyo hadi unajiuliza what next? Kwa nini vinafanyika vitu vya ajabu namna hii? Watu wameacha haya mambo ya kuwekwa ndani. Hizi ni sehemu za binti pekee, yeye anaweza kupata mafunzo, akafundishwa, bwana, akapewa vitu vya kuweza kuwa yeye kama mama ambaye anafuata tamaduni za Kiafrika.
Ni kweli.
Sijui unanielewa vizuri shemeji yangu?
Nakuelewa vizuri tu.
Alafu ili aweze kuwa mama bora lazima apitie katika misingi bora kama hii ya kusacrifice. Sio, umenifahamu? Na hii ndio inaleta mambo mengi, unakuta mtaani siku hizi wamebadilika. Wanavaa cheni, wameacha kuvaa tunda. Wamebadilika kabisa. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri shemeji.
Unanielewa? Sasa hizo zote zinatokana na haya masuala watu kufanyaje? Kuyakataa.
Kabisa.
Yani wanaona kama ushamba eti oh bwana onga onga na mkewe wale wana mambo ya kizamani. Napigana nao mimi. Naambia sio mambo ya kizamani. Hizo ni mila zetu. Nyinyi ambao mna mambo ya kisasa, mbona hamchukui mchele mkaupanda ukaota mpunga? Ukitaka kupanda mpunga lazima upande mpunga. Au sio bwana?
Kabisa. Kweli kabisa.
Sasa wewe unataka kujifanya wewe mimi na mambo ya kisasa. Basi chukua mahindi yaliyokobolewa yapande yote. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima ufate zile zinavyotakiwa. Zinaitwa lecture. Lazima ufuate lecture zetu ambazo ndio zimetukuza katika Utanzania wetu. Sijui umeshanielewa?
Nakuelewa shemeji.
Mimi niwapongeze sana. Na vipi kuhusiana na bwana mkubwa yupo?
Hapana, ametoka kidogo, kaenda kwa dadake huko mara moja.
Sasa naye awe anatulia sasa, maana wanatoka toka hivyo itabidi tukae na sisi tuangalie jinsi gani ya kumweka ndani. Anyway, utamwambia bwana nilikuja kuja kuwajulia hali.
Kiukweli shemeji, mimi nashukuru sana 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 tena sana, na Mwenyezi Mungu akujalie na uendelee na kuwa na moyo huo huo.
Usijali, mimi nina moyo mkubwa. Mimi moyo wangu mkubwa. Kwani kutoa vitu vidogo vidogo hivi? Usijali.
Haya shemeji, asante. Haya, wasalimie.